Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye surati Fatir, na jana tulikuwa tukizungumza kwenye aya ya 6 ya sura hii, na tukaona vipi shetani anafanya kazi zake na vipi watu wanapokuwa dhaifu wanawachia mashetani kuchukua nafasi katika jamii. Udhaifu wa Muislamu unampa shetani, udhaifu wa muumini unampa shetani nini? Fursa ya kufanya anavyotaka. Na tumeona mashetani hawa ni mashaitani aljini wal insi. Na shetani maana watu waliokuwa, maana yake ni wale waliokuwa wametoka katika nini? Katika njia. Ndio shetani, sawa? Ndio waliotoka katika njia sahihi, wanaozongwa na kamba zile. Shetani wanasema vile vile kama ni kamba mazonge. Sawa, kwa hivyo hao ndio shetani. Tunasema shayatin al-insi wal jinn. Na wote wanatumia nini? Wanatumia bidii. Wote wanatumia bidii kwa sababu wanayo yale ambayo wanataka kuyafikisha. Kwa hivyo wanatumikia kwa kila hali. Sawa? Wanatumikia kila hali. Na kila wanapoona wamefanikiwa wanaongeza dozi, tunasema. Kwa mambo ya kishetani mengi katika dunia hii. Kuanzia maasi chungu nzima, mafikra, mawazo ya watu. Sawa, njia mbalimbali zinatumika. Ira nas kwa potosha watu kwa ubabe, kwa lazima na kulazimisha kifikra. Kwa lazima tofauti na kulazimisha kifikra, vitu viwili tofauti. Sawa, kwa lazima wakati mwingine ndio hivyo, akhriju ala luti min qaryatikum innahum unasun yatataharuna. Force. Kama hawataki kufanya ile basi watoke katika mji wetu. Sawa. Kwa wanajitia nini kama watoke, kama hawawezi kukaa katika miji yetu na wakakubaliana na namba yao na miji basi watoke. Kwa hivyo hii ni lazima.
Wabakaji pia wanalazimisha,
Wana?
wasema wabakaji.
Sasa wale sasa ndo wale ndo wenye sasa kulazimisha kwa vitendo sasa. Na vile vile wanalazimisha. Na kaa njiani unakusanya watu, unabana watu, unabaka watoto wa kiume ndio kuharibu. Unawalazimisha na unawaambia ukisema nitafanya nini? Nitakupiga, nitakuua, vitu kama hivyo. Kwa hivyo hii ni ile ni kulazimisha. Halafu kulazimisha kifikra. Kwa sababu kitu kibaya chochote kinahesabiwa kama kimelazimishwa. Ima umekilazimishwa kwa nguvu zile za moja kwa moja kivitendo, au umelazimishwa kwa nini? Kwa fikra. Hukinaishi. Umefahamu jamaa? Fikra mbovu haina kukinaisha, ama kakinaishwa, hakukinaishwa, kalazimishwa. Kwa vipi? Kwa sababu kwa fursa ya kufikiri vizuri. Ndio alotumia Iblis. Fazallahuma shaitan, akawasukuma kifikra haraka haraka. Sawa? Zal maana yake ufanya nini? Kusukuma. Fazallahuma shaitan, akawasukuma, akawapa nafasi. Ndio maana walipokuja wakatanabahi Adam na Hawa, wakajikuta sana nini? Ya Rabbi, tusamee, hakika sisi tulikuwa tumekuja, tulikuwa katika nini? Katika tulofanya makosa. Kama hukutusamea ya Rabbi, tutakuwa katika nini? Minadhalimina. Sawa. Kwa hiyo fikra mbovu inalazimishwa na mtu akikaa baadaye akichambua na kumbe haya mawazo sio.
Kama tunavyoona watu wametanabahi baada ya fikra zile nini za kikomunisti, wakatanabahi kwamba kumbe hizi fikra sizo, watu wakarudi Urusi kwa miji chungu wamerudi katika Uislamu wake watu, au sio? Na wakaamua kujingoa katika madhila yale ya ukomunisti. Ikavunjika vunjika kabisa nini ule Urusi, watu wakarejea katika dini zao, waliorejea katika Unasara wakarejea, waliorejea katika Uislamu wakarejea katika dini yao, kwa sababu fikra ilikuwa sio, fikra ilikuwa ni ya kulazimisha. Gayism baradhuni ni fikra za kulazimisha watu, fikra za feminism hizo ni kulazimisha watu, wape fursa. Kwa maasi yanakuja katika hali kama ima unalazimishwa kifikra au unalazimishwa moja kwa moja kwa nguvu kama hizo. Akhriju ala luti min qaryatikum innahum nasun yatataharun. Firauni kalazimisha watu kwamba lazima ni mimi. Alipoona kashindwa akawatia adabu wale wale ambao walikuwa ndio wanawatumia kwa lazima kama mtengenezee uzuri mamlaka yake. Innahu lakabirukum la ta'lamakum sihra law qatiyana aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usalibannakum, vile nitakusulubuni kwenye vigogo vya mtende. Force. Sawa, wapi huru? Ndio ile tunaita mental slavery. Sawa? Nini? Ni mental slavery, ule utumwa wa akili. Sasa hii ndio hali ya shetani. Tumejaribu kuunganisha tu hapo, sio tumeshamaliza hiyo darasa jana. Tunaendelea na aya yetu ya 7, ndio ya mazungumzo yetu ya leo. Alladhina kafaru lahum adhabun shadid. Sawa, ukizama aya 6 na hapo inachambua au wafuasi wa shetani au kwamba mtizame shetani vizuri, la sivyo mtakuwa katika nini? Katika kafaru, walikuwa wamekufuru. Na kufuru tumesema yake kufuru maana yake nini? Maana ni kufunika. Sawa, kafara shay maana ni kufunika. Kama unapokuwa unalima ardhi vile vile unafanya nini? Kuburuga maana yake unafunika ardhi. Au sio? Au sio shomani? Unapo ardhi unapotia jembe ile unafanya nini? Unaburuga ile ya juu unapeleka chini na chini unapeleka juu. Sawa, kwa hivyo ni unaziba, unageuza. Umegeuza ile. Sawa. Ndio maana wakati mwingine ukasema pengine kama thali zare ajaba al-kufara nabatu, au sio? Mfano wa shamba kufara pale imetumika kwamba nini? Yule mkulima, sio kufara kwamba ni kafiri. Ajaba nabatu. Imemshangaa ile mimea yake, mazao yake. Kaja mtu mwake mkulima akafanya mambo mazuri. Taban japo baadaye yanabadilika mazao yanatoka katika kuiva, yanakwenda yanapea, yanawiva, alafu yana nini? Alafu mtu unaporomoka unakuja tena vile vile chini. Ndio mfano wa uhai. Au sivyo? Ndio inakuwa hivyo. Kwa hivyo kafara umefunika. Sasa umefunika nini hapa? Umefunika ile haki, umefunika kwa batil. Tauhidi umefunika kwa shirki. Na ilikuwa ipi isafishwe kae juu? Tauhid, imani kae juu. Sawa. Alladhina kafaru lahum adhabun shadid. Kwa hivyo hao waliokufuru Allah Subhanahu wa ta'ala anasema wana adhabu kali yawm al-qiyama. Na hakuna mwenye kuadhibisha adhabu kali kama Allah Subhanahu wa ta'ala. Sawa? Yani hakuna adhabu kali katika ulimwengu, hakuna mtu yote anaweza kuadhibisha kama adhabu atakayoadhibisha watu Allah yawm al-qiyama. Atakayoadhibia watu yawm al-qiyama hakuna. Mwisho mwanadamu kukuadhibisha ni kufanya nini? Akuwe basi ndio mwisho wa mwanadamu. Atakayofanya mwanadamu, au sio? Atakutia huko, atakuweka katika zinzana, au tunaita zinzana ndio tunasema vile vyumba vya mahbusu, pengine jela. Akuweke tunasema ile infiradi, Ya peke yako, chumba cha peke yako, akuweke, akutilie baridi kali, bila nguo, bila jacket, bila chochote, au akufunge, akunyoe, alafu akufunge hivi mikono, alafu tone la maji linadondoka juu, tone. Kuna taadhibu moja nimeziona hizi katika wanaonesha zile aina za taadhibu wanaotumia watu katika ulimwengu, katika majela haya yanayojulikana yanakuadhibisha ulimwengu. Ulimwenguni kuna majela yanajulikana haya kwamba ni haya ndio yenye kutia adhabu jamaa maalum haya katika ulimwengu. Nafungwa hivyo kichwa, fungwa mikono na nini, alafu tone la maji baridi, na tone moja moja tu latoa wapi? Kichwani. Tone jamaa, sio yale ya kutiririka miahya, tone la baridi miji inafika katika kichwa, tone baridi moja moja, tangu unakuwa huhisi mpaka una nini, wewe sikuganda kubia kelele, kila yakidondoka matone. Na adhabu nyingine chungu nzima. Watu wanatafanani kabisa, watu ni mafanani katika kutengeneza zile adhabu dunia. Sasa hizo zote hazifikii kwa nini? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mwisho wake atakuwa ukisha umekufa basi, hataki kuadhibisha, ukifa huna mali juruhi bimaiti ilam, hakuna jeraha lenye kumuumiza nani tena, kuumiza maiti au maiti anaumia tena. Lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna nini ndani yake, la yamutu fiha wala yahya, au sivyo? Hakuna kufa wala kuishi ndani katika moto wa jahannam. Yaani wewe hutamani kuishi kunako makao katika madhila, wala hufi. Mbali hivyo tu unabadilishiwa ngozi. Sawa. Kula manadhara juludum baladnahum juludan ghairaha, kila zikiiva ngozi tunabadilisha ngozi wapate kuonja ile adhabu. Kwa maana maumivu makubwa mwanadamu kwenye nini? Hisia iko kwenye nini? Allah ajalia kwenye ngozi yake. Sawa jamaa? Hiyo ndio hali inapokwenda. Kwa hiyo adhabu shadidi hiyo ni mfano tu, mbali ile ya kufungwa, mbali ya vyakula, minyororo na ukarembewa, mbali ile ya masimango tu. Sawa, zote hizo. Kuna nyingine zile adhabu za maneno tu. Vipi leo umeonja? Basi ndio utamu wenu huu, vitu kama hivyo. Au sivyo? Kwa hivyo adhabu za akhira ni kubwa. Ndio maana inatakiwa katika dunia mtu ajitahidi kustahamili madhila, subra, mashaka ya dunia, ajitahidi mtu kustahamili. Sawa. Na subra ni katika jambo muhimu katika maisha ya mwanadamu, hasa Muislamu anahitajia subira sana. Bali dini unasema katika pepo katika swala zima la subira. Sawa, ile dini yote hii tunayofanya sisi yote, hata hapa tulipo hapa ni kwa sababu ya subira. Hapa tulipo sasa hivi hapa kwa sababu ya nini? Subira yetu. Kama si subira tusingekuja kusali hapa asubuhi. Na siku nyingine watu wanakuja hapa na mvua zao na miamvuli asubuhi, lakini paadhiniwe au si mpaka Misele ananipigia simu, sije huko shekhe. Ananionea huruma, anambia nisije asubuhi. Maji yamekuwa mengi. Yeye yupo lakini ananiambia nini? Mimi nishafika lakini usije shekhe. Subra. Umefanya jamaa. Kwa hivyo hakuna jambo muhimu katika maisha kama subra. Katika mambo chungu nzima, watoto wako nyumbani, wenzio mitaani, maisha yako yote, riski zako, misiba, furaha, yote inahitaji nini? Inahitaji subra. Kwa hivyo walladhina amanu, na wale kwamba wameamini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hao watakuwa na ujira mkubwa na maghfira. Kwanza watakuwa na maghfira, watapata msamaha, wa ajrun kabir, na ujira uliokuwa mkubwa. Sawa, ujira mkubwa sisi hatuwezi kukadiria Lakini Allah ametuambia tu ujira mkubwa, tufahamu kwamba ni ujira mkubwa. Hata alipotuambia pepo hatuwezi kufikia kwamba hii tukafika hapa ndo pepo iko hivi, hapa ndo tutafika kima chake. Sawa, hiyo pepo fiha ma la ainun ra'at, kuna mambo ambayo mtu hata hujapata kuyaona kwa macho yake, wala udhunun sami'at, wala hujapata kusikia, wala hatira ala qalbi bashar, wala ndani ya nafsi yako hujapata nini, hajapata kupitikia katika nafsi yako malipo utakayopata huko. Umeambiwa kuna hurulain, umeambiwa kuna matunda, kuna vitu gani chungu nzima hivyo umepewa upate ile nini, ndio unavyovijua zaidi katika maisha yako. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukaribishia pepo katika, yani tuione machoni mwetu kwa vile vitu ambavyo tumevizoea katika maisha yetu. Aikwambia kuna wainaban, au sio? Kuna zaituna wa nakhla nini, rumani, makomamanga yapo huko chungu nzima, inaba, zabibu zipo, wahadaika ghulba, na mabustani yaliyoshonana vizuri. Hiyo ni takribi, sawa, kwa sababu ndio unavyoviona wewe hivyo, lakini kuna vingine chungu nzima katika pepo hujapata kuviona. Au huru laini tuwezi kujua uzuri wao ukoje. Kila mmoja anajua huru laini, wanawake wazuri na nini. Je, wanaume hawa wazuri na wao watakuwa wanawake tu wazuri? Sisi hatu mahaisam. Lakini wewe uko hapo huru laini alafu wewe pengine wewe sio handsome boy uta nini? Huru laini atambona vipi jamaa? Lakini nyote mna nini? Nyote mnalingana, Allah amekujalia nyote mko sawa. Na kila mmoja anamuona mwenzake nini? Yuko mzuri zaidi, au sio? Na watu wanatajaddad, wana renew, wanarejesha uzuri wao kila Ijumaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakusanya, wanarejesha tena uzuri walivyokuwa. Kila anakuja kila mmoja anamtamani mwenzake. Umerudi unapendeza zaidi na mimi nakuwa napendeza zaidi. Kama hali. Kwa hivyo ni vitu takribu. Tufahamu jamaa. Kwa hivyo hizo ndio ujira ambao ulikuwa mkubwa, tena ghairu mamnun. Hauna kukatika. Au sivyo? Hamna kitu kukatika kwamba hichi kimemalizika napata, hamna. Hiyo ndio aya yetu ya saba, na hayo ndio mafunzo ambayo tunayapata kwenye sura hii. Afaman zuina, tukiingia katika aya nyingine, afaman zuina lahu suu amali farao hasana. Je, yule ambaye yule anayepambiwa, sawa, yakul Allah subhanahu anatufahamisha yule anayepambiwa matendo yake, farao hasana, basi huyu je yuko sawa na yule ambaye Allah amemuongoza katika uongofu? Sawa, yani wewe kwa yako umepambiwa pambiwa, je wewe utakuwa sawa na yule ambaye Allah amemuongoza katika haki? Hal yastawi al-ama wal basir au dhulumat wan nur? Sawa, je kuna usawa baina mtu ambaye mwenye kuona kipofu na asiona na mwenye macho mwenye kuona? Iko sawa? Hakuna sawa, hakuna usawa. Sawa. Je, kuna usawa baina kwenye kivuli unapata mapumziko na pala ambapo unapata joto? Pako sawa? Hauweko sawa. Kwa hivyo haiwezekani yule ambao shetani kamtengenezea amali zake akaziona sawa yeye kwamba hizi ndizo, akazifuata, na yule ambao amefuata uongofu, hawa hawezi kuwa sawa. Sawa. Na huyu anakuwa na shaka saa zote. Sawa. Mtu alikuwa hana imani, mtu ana tashkiki au anaishi katika maisha nini? Maisha ya wasiwasi, ya shaka, hana ile uhakika wa jambo. Ndio maana anaishi katika dunia yeye kama dunia ndio kila kitu. Ndio anatumia uwezo wake wote, atumie apate raha ya dunia, kwa sababu hana yakini ya mbele, au sivyo? Hana yakini, haamini kama kuna baathi, kuna kufuliwa.
Haamini ba'th wa nushur, kwamba watu watakusanywa watafufuliwa, haamini. Au sio? Kwa hivyo mtu anaishi katika shaka. Je, yule atakuwa sawa na yule mwenye imani kabisa? Hawi sawa kabisa. Kwa hiyo mwenye kufuata imani na alikuwa hafuati imani hawako sawa. Hata kama atasema sote ni wanadamu, la, mtakuwa usawa katika ubinadamu. Au sivyo? Umeumbwa yote ni wanadamu ni sawa. Kulukum min Adam wa Adam min turab. Mtume wetu katuambia sasa sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika imani ya mwezi kwa nini? Hapo panakuwa tofauti. Hata anayemkubali Isa ibn Maryam akamkataa Musa hawi sawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au sivyo? Na anayemkubali Musa akamkataa Isa akamkataa Muhammad hawezi kuwa sawa. Waislamu wao wanakubali hawa wote, kwa hivyo hao wako katika daraja kubwa. Wanakubali kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho. Mtume wa mwisho. Sawa? Amekuja kuunganisha ulimwengu wote. Jamaa, nukta muhimu sana. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameunganisha nini? Ulimwengu mzima yeye ameunganisha. Ulimwengu mzima. Kama watu walikuwa wanakuja kwa watu maalumu, yeye kaletwa kwa ajili ya nini? Linasi kafa, watu wote. Na risala inafika kwa nini jamaa? Risala ifika kwa watu wote. Uislamu wafikia watu wote. Unafikia. Wewe angalia sasa hivi tu watu inawafikia watu. Kila mmoja anamfikia risala. Ule ulimwengu uko umekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ulimwengu ukawa mwisho kaujalia uko karibu. Na ndio aliposema Mtume sasa kwamba umekusanyiwa umma wangu uko karibu wote. Sawa? Na utafika uongofu kila pahali. Katika kila mamlaka popote utafika uongofu. Unafika. Kwa hivyo hawezi kuwa sawa na watu walikuwa wanafuata mtume aliyetoka kwa watu maalumu na mtume aliyetoka kwa watu wote. Kwa hivyo dhulma na khairi na nini haviwezi vikawa sawa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuongoza yule mwenyewe mtu mwenye kutaka na yule anampa hidayah ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia wewe umepewa uhuru. Sasa wewe utafute ile njia ya kufikia katika hidayah. Tufahamiane. Sio useme madam mimi Allah anaongoza anayetaka mimi ataniongoza tu. La, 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 sio hivyo. Lazima ufanye nini? Na mwenyewe wewe katika lugha za kawaida wanasema lazima uchakarike. Au sio? Lazima uhangaike, utafute ile njia mbalimbali, jitahidi na hili na hili ulifanye. Ndio Allah na atakupa fursa, atakufungulia, atakupa hidayah yake. Kwa kila kitu kinatakiwa asbabu. Ukitaka elimu, usije ukasema mimi nitakaa tu nitapata elimu na shekhe wangu atanimwagia elimu. Hawana, hakuna watu wanaokuitakidi hivyo. Wanaweza kukaa tu hivi, shekhe mwisho wa siku atakusomea dua, atakupa, utakuwa tayari wewe unafahamu kitu. Ni sawa hiyo? Hamna elimu kufungua ile ilmu laduni kwamba wewe ile ni elimu kwamba wewe kikao utafunguliwa tu, hakuna. Lazima patikane nini? Mwenye kutafuta mali, kuna mtu yeyote aliyotafuta mali akakaa ikamjia mali. Kwa nini kwenye elimu mtu akae elimu afuje aje ipatikane tu hivi hivi? Wakati mali mtu anatakiwa afanye nini? Ahangaike hapa, au sivyo? Tafute, wende. Kama umebakisha deni lako unarejea. Jana sisi tumeambiwa katika darasa jana. Au sio? Jamaa baada ya muda akafanya nini? Karudia akaenda kutafuta pesa yake alikuwa afanya kazi miaka hiyo, kamwendea taji, bwana wewe nakudai. Au sivyo? Kwa nini? Kwa sababu kakumbuka anatafuta maisha, kaona kafika pahala, mambo yangu haya, kuna deni langu, hebu niende tena. Kama jamaa atanipa sijui, lakini akarejea. Kapata tena kikubwa zaidi. Mpaka mwenye kashangaa.
Na hakuacha chochote kwa sababu ni inayostahili. Kwa hivyo umehangaika kwa hidayah ya ilmu. Sawa? Hakuna ilmu ya kukaa, lazima ilmu inapatikana bijidi wal ijtihad, kuhangaika. Kitu chochote kinahitaji kuhangaika. Unapotafuta watoto unahangaika, unaoa, ndio sababu kubwa. Umekwenda hapo kufanikiwa miaka 5 6 hujapata kizazi, unahangaika, unaenda kusema je, kuna tatizo kwangu mie au kwa mwanamke? Unahangaika. Au sivyo? Kama kuna tatizo mnatibu. Kwa hivyo katika kutafuta elimu vile vile, tafuta hidayah, lazima nawe patikane nini? Hangaike, mujahadat nafsi patikane, mtu ahangaike mwenyewe, ajikaze. Sawa, afike hapa kidogo asikie maneno kwa shekhe huyu amtanze, arudi tena huku, au aitokezee Babrama, autokezee wakati mwingine maiti tumweka wapi tukusalisha, au haikuzongi kichwani? Kwenye maiti wengi maana tunaweka vipi safu, tunapanga vipi? Na kuzonga huku kwa shehe, umesikia huku na huku unasikia huku, unafanya nini baadaye? Unaanza kuhangaika huku na huku mpaka inatulia fikra. Sasa lazima vitu vyote vinahitaji nini? Vinahitaji ile kakamavu, shujaa na kuhangaika katika swala. La sivyo itakuwa hakuna chochote kinachokuwa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa ta'ala ndio anavyotuambia, fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Uongofu na upotofu katika kudra yake Allah Subhanahu wa ta'ala. Sawa, kama wewe huwezi kumjua nani ataongoka, wala humjui nani atapotea, wala hujui muda gani mtu anaweza akapotea akabaki katika upotofu na muda gani mtu anaweza akapotea katika uongofu. Kwako wewe ni nini? Wewe kama ni mwalimu, ni dai mlinganiaji, wewe kazi yako kufanya bidii. Nawe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi yako ni kufanya bidii. Kama alaika ila albala, kufikisha ndio kazi yako. Tufahamu jamaa, kujitahidi kwa kuelekeza watu, lakini kwenye safu kwenda, hiyo ni kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaweza akawa yuko mzuri miaka nenda miaka rudi, aje akamalizikia katika shari, watu yote mkaziba midomo. Huyu tunayemjua sisi ndio huyu. Hiyo ni shani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Ni shani yake Subhanahu wa Ta'ala. Huyu hatumtarajii kwamba atarudi leo, kama ndo amekuwa ndo mhudumu wa msikiti kisawa sawa kisawa, sala hazimpiti tena, muda wote ukasahau huko ajui, ndio anakuja anataka anarejea mtu hataki msikitini pafanyike kelele yoyote, hata watoto wakija anawafukuza. Sio aitokezee. Ndio kwenye makini sana katika msikiti. Sasa wale watu ambao muda mrefu hao walikuwa wame nini? Wapo katika mazonge, wale wakirejea wale wana raha zao, lakini vile wakati mwingine wanakuwa na shida zao za kibinadamu. Wakiona mtoto katika safu nini wanapiga kelele kidogo, wao watoto wanakuja kuharibu sala za watu bana. Msilete watoto, anakuwa maskini hajui vitu vingine havijui. Sasa watoto kama kuletwa msikitini wapelekwe kanisani. Hata mabakari, sisi tukija msikitini watu waambiwe ingia kanisani. Sisi tukija msikitini waambiwe wewe kaa kwa kwenye kioski cha chips wewe nisubiri pale. Itaelekea waje msikitini wafundishwe heshima ya msikiti ndio nini. Lakini wakati mwingine wale watu kama wale tunawapa udhuru. Vipi? Na hapa watoto wakiwa wadogo watakojoa ndio mpate nyinyi thawabu za kusafisha msikiti hata. Msikiti tangu umejengwa msikiti safi tu bana. Kwa sababu nini? Hamna watoto ndani yake. Lazima waje watoto wachafue, nyinyi mtengeneze, mwafahamishe, au sivyo? Kwa Mtume sasa wamesali watoto na wanampandia sasa kichwani. Umefahamu jamaa? Kwa hidayah ni kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na upotofu ni kazi yake Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yetu sisi kufikisha, na katika kufikisha hapo ni kujua vipi tunafikisha sasa. Sawa? Kila mmoja ujue unamfikishia vipi. Uweze kutofautisha baada ya kupeleka ujumbe, nani unampelekea, wakati gani, mahala gani. Sawa? Unapokwenda kuzungumza na makuli, unafikisha ujumbe makuli, utafikisha ujumbe sawa sawa unapopeleka wanafunzi skuli? Haiwezekani. Au sio?
Abofu yule pale akusanye jamaa zake pale wa airport pale awapige dawa. Sasa lugha yao wanatumia lugha gani pale? Sasa unapokuwa msikitini hapa kuna lugha yao maalum wale ndio wanawapata, au sivyo jamaa? Kwa hivyo lazima ujue madakhili zao vipi nitaingia mpaka waweze kufahamu. Sokoni humo lazima ujue vipi nizungumze na watu wa soko. Sawa. Na wakati mwingine watakupa wewe siri za soko ukizungumza nao vizuri. Utaambia, sasa bwana wewe kweli, wewe sasa wetu, lakini jamaa yule pale bwana, wewe ukija na samaki usimpelekee yule, au ukipelekea basi simama pale pale mwenyewe, kwa sababu kidogo yule utapata siri zote, utawajua nani mzuri. Kwa sababu vipi nafikiri tumefahamiana eh? Kwa hivyo ni muhimu kabisa. Kwa swala lote la uongofu ni lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, wala wewe usijiumize. Sawa, usijiumize. Fala tadhhab alaihim hasarat, kwamba wewe usijiumize unapokuwa unafanya dawa, usiumie, usifanye dawa mpaka ukawa unaumia nafsi yako. Uifanya kuwa na huruma na watu, waombee watu hidayah, lakini usivunjike moyo kwamba watu hawataki. Kwamba kutokutaka ndio sehemu ya maisha. Ili kupatikane kutaka lazima kupatikane kuwe na nini? Ipatikane kutokutaka. Au sio? Sifa mbili lazima ipatikane, ya kutaka na kutokutaka. Ndio maisha yanavyokwenda. Sasa ili isimame kutaka lazima uwepo nini? Kutokutaka. Sasa wewe ufanye bidii ufikishe mtu mpaka akinai afahamu aje, la sivyo atakupinga. Atakupinga na ukweli wako, na kama utakuwa huna njia madhubuti na ndio atakubomoa na ukweli wako. Akija mtu alikuwa mulhid, alikuwa haamini kabisa Mungu, anajifanya haamini Mungu, kama wewe huko madhubuti ukafahamu vile vile vipi umjibu, atakushinda. Au sivyo? Atakushinda. Mtu anakuja anasema hakuna Mungu. Jamaa yeye akaja, yule mwalimu akaja akachelewa, ndio anafanya mnadhara, mazungumzo. Shekhe yule akuja, mbona umechelewa bwana? Unajua huko kulikuwa kulitokea dharura, sasa ikabidi siwezi kuvuka, lakini ghafla pana mti ukakatika, ukajikata kata mbao. Na uona anavuka, na mimi nasubiri, ukajiunga kidogo, ukafanya kinini kihori cha kuvuka, ukaja kihori kikaja, akansubiri tena pale, nikapanda nikaja. Jamaa akamwambia, wewe vipi? Mbona unazungumza mambo hayaingili katika akili? Mtu ujikate mwenyewe alafu ujitengeneze kihori alafu upande ndio upate kuvuka. Tena amekujia hapo hapo. Akamwambia basi wewe mbona unasema kwamba hakuna Mungu? Kwamba kila kitu umejifanya chenyewe tu. Mbona hii unakataa mantiki hii? Kwa jamaa akashindwa. Basi kumbe unakataa hakuna Mungu, wewe kwa vitu vidogo na vinakushinda kuvikubali. Kamshinda kwani? Kabla mazungumzo kammaliza kwa hoja yake mwenyewe. Sasa hapa ndipo unapotakiwa bidii katika ili uweze kufikisha ujumbe. Lakini usije ukavunjika moyo kwamba watu hawaingii. Kwa sababu hakuna kazi kubwa hakuna kama kazi ya kulingania watu. Kazi ya kuleta mabadiliko ya akili za watu yakaenda katika sehemu nyingine iliyokuwa sahihi ni kazi kubwa duniani. Ndio maana Mtume amepata taabu, ameuawa, amepigwa, kwa sababu unabadilisha ile nini? Mentality zile, watu waende katika mfahamu mwingine. Sasa kuna watu wale waliokuwa wamezoea, sio rahisi kuacha kwa ghafla. Ame yake Mtume alikuwa akimpa kila kitu Mtume, himaya na nini, mpaka watu wanakuja Makureshi, bana tuachie hii sisi, kama huwezi kumwambia au akaacha kutukania miungu yetu. Anamwambia Muhammad, vipi? Anaambia ami, kama wao watanipa jua kulia na mwezi kushoto, niache swala hili, sitoacha kama. Kwa hivyo wewe niache, hata nawe kama ndo basi niache niendelee na shughuli yangu. Huzuni namchukua Abu Talib, anambia haiwezekani, nitakulinda. Lakini huyo Abu Talib Dawa yote anaoifahamu na mwanawe ndio alomlea kila kitu. Hakuingia katika nini? Hakuingia katika dini, hakuingia katika Uislamu. Sasa hizi ndio akili. Sawa, nazungumza na akili za watu. Akili leo inaweza kukubali, kesho kaukataa. Au hamna hiyo? Hatuoni katika mifano mikubwa ya kisiasa huko, katika vyama vya kisiasa watu wanavyoringa. Wanabadilika. Leo unamkuta yuko katika chama hichi, yuko katika chama nini. Huku unamkuta mtu mpiganiaji mkubwa wa chama fulani. Ghafla mnamsikia kawa mpiganiaji mkubwa wa chama chingine. Au sio unavyokuwa? Watu wanatoka katika dini sahihi wanakwenda katika dini mbovu, watu.